In Webuye, where at least 15 people have been confirmed dead following a tragic road accident at Malaha area along the Webuye-Kitale Highway in Bungoma County. The incident occurred after two motorcycles collided, drawing a crowd of residents and passerby to the scene. Moments heading towards, or rather moments later, a trailer heading to Webuye reportedly lost control and rammed into the gathered crowd. Several people were killed on the spot while others sustained serious injuries. The injured were rushed to Webuye Sub-County Hospital for treatment. Police have already launched investigations to determine the cause of the accident.
Mwendo wa saa 1 na kitu, saa 2 hapo, kuna mtu aligongwa na pikipiki, alikuwa anavuka ng'ambo akienda nyumbani. Huyo wa pikipiki naye vile alianguka, kuna Nissan ilimpitia akamalizia. Alafu wakati tulikuwa watu wa kwao walikuja kwa wingi, walikuwa wanapiga nduru hapo akilia mtu wao, lakini trailer naye katoka huko ika lose control na ikamaliza hao watu, ikagonga watu wote kwa mtaro. Hata wengine ndio wametoka, tumepata mwingine asubuhi saa 11, wa mwisho alikuwa amezikwa hapo kwa mtaro. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali tusaidie, hii barabara imekuwa hatari kwa ajili hii mteremko, mtu akifa, maskari pia watusaidie, au wakija wakichukua hao watu mapema. Kama wangekuwa wamechukua mapema, hatungekuwa na hayo maafa ambayo ilitokea.
Kitu inayotushangaza kama sisi wakaaji wa Malaha, kufikia sasa hatujaona hata mheshimiwa yoyote ambaye amewasili. Kufikia jana saa 2 hadi asubuhi hii, mheshimiwa hakuna yoyote amekuja, MP hakuna, gavana hakuna, senator hakuna. Sasa tunashangaa watu wakati kuna janga kama hili wanaonekananga tu wakati wa kura peke yake, lakini janga likitokea hawawezi onekana. Kitu ingine ambayo tunalilia kama wananchi, tulishangaa sana jana wakati ajali imefanyika, mapolisi wakapita wamepepa watu wa chang'aa na wakapita tu wakaenda. Sasa tukashangaa wanakimbilia watu wa chang'aa na kuna watu hapa wamesirai wenye walikuwa, kuna wengine hawakuwa wamekufa hapo na hapo. Sasa maaskari pia walimesababisha vifo ya watu hapa, maana walichelewa kukuja kuchukua hao watu.
Na hata mimi nilikuwa mmoja wao wa hao wafu nilipoona kifo. Naomba serikali kuje tusaidie hii barabara ituwekee pampu. Na imagine jana watu wamekufa, wengine wajakufa. Maaskari wanapita, wamebeba watu wa chang'aa, wanaangalia hapo tu hivi wakaenda. Baadaye ndio wakarudi. Hata wangeokoa hao wenye walikuwa wameumia. Tafadhali serikali tusaidie.